Make others to be healed. Your faith can make others to be saved. Your faith can make yourself to be successful. Your faith can make your destination to be a place where people will dream to be there. Your faith can make you to be successful, my dear friend. It doesn't matter whatever you are passing in. It doesn't matter the names people will give you. Just be strong in faith. Just be strong that one day God will give you a destination to be. Just don't mind about people. Watu wanaweza kuita mjinga juu ya Injili, watu wanaweza kuita mjinga juu unaamini eti unapatana na mtu ni mgonjwa, ukimwambia tu utapona in Jesus name, watu wanaweza kuona mjinga, wanaweza kuona hauna. Sometimes watu huitwa wajinga juu ya Injili, but don't mind about them. Be strong in your God. Usimjaji Mungu eti mwambie, mbona mimi nimekuamini kwa siku nyingi na sionangi ukinitendea miujiza, naonanga wenzangu wanaendelea wananiacha pale pale. It doesn't matter, your day is coming. I have come to tell you that your day is coming. Say amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
Your time is coming. Don't judge your God. Na usikuwe mtu wa kuuliza Mungu maswali. Eti Mungu, kwa nini mimi niko hapa? Kwa nini mimi sifanikiwi? Wengine wanapita tu wananiacha hapa. Remember, kuna mtu alikaa kwa kisima for how many years? 38 years. Waiting for Jesus. Watu wanakuja tu wanaingia wanapona wanamwacha pale pale. Wanakuja tu wanaingia wanapona wanamwacha pale pale. But one day Jesus came to rescue him. So don't give up in your situation. Just be patient. One day, one time, God will come and do a miracle for you. God will come and make you to be successful. God will come and make you that thing you want to be in life. Don't mind. Whatever unasoma kwa bidii, the last grade you get ni hii tu. Unafanya bidii, grade yenye utakuja kupata kwa exam ni hii tu. But be patient. One day, one time. Kuna watu wanapatanga hiyo hii na wanakuwa successful in life. Don't mind. Hata tupate A, tupate B. Mungu ako na destination yenye amekuwekea. Kila mtu ako na maana kwa hii dunia. Tutaenda kwa verse ingine ya Hebrews chapter 13 verse 8. It says, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Huyo Mungu watu wanaabudu wanaendelea, ni mmoja tu, ni huyo Mungu mwenye unaomba. Usikate tamaa, usikuwe mtu wa kuvunjika moyo. Just have faith in God, and one day I assure you, you will be successful. Have a strong faith. One day God will make you to be an headache of your friends. One day God will make you to be a successful girl. One day God will make you to be a successful man and woman. Don't die up. Don't give up in God. Don't give up in every situation that you are passing. Some situation we just pass there to teach ourselves some lessons. Tunapitia hapo tujifunze masomo. Usikate tamaa. Maybe unapitia shida kubwa. Ingine unaweza sema hata hii siwezi ogopa, hii siwezi nikavumilia. Nimeshindwa na hii dunia. Lakini Mungu anaweza kukutoa pale. Hujui ana maana gani kukuweka pale. Ni yeye alikuumba, si wewe ulijiumba. Akona maana ya kukuweka kwa hiyo situation. Jivumilie. Just don't give up in God. Be a person mwenye una believe Mungu wako, mwenye unamwamini. One day atakutoa kwa hiyo situation. Watu watakucheka, watasema wewe hata huyo Mungu unaabudianga hatuonani kitu anafanya, but kuna siku atafanya. Wataachwa mdomo wazi tu. Usijali, God will do it for you one time. Tunaambiwa by faith hapo kwa Hebrews chapter 11 verse 4. Tunaambiwa by faith Abel brought God a better offering than Cain did. By faith he was commanded as righteous when God spoke well of his offering. And by faith Abel still speaks even though he is dead. Kwa imani yako, matendo ambayo utafanya kwa imani yatakumbukwa na watu ambao generation yenye itakuja nyuma yako itakumbukwa. Maana hapa tunaambiwa kwamba Abeli alimtolea Mungu sadaka iliyo Pendeza kuliko kakake Kaini. Lakini hata baada ya Kaini kumuua, tunaona kuwa hata wa leo anaongea, sadaka yake inamwongelelea, maneno yake ya imani yanamwongelelea. Usikuwe mtu wa kupenda kutenda maovu, usikuwe mtu wa kusema eti nitaua huyu juu amebarikiwa. No need for that. Hata kama utaamua, one day his righteousness will speak for you. His righteousness will fight for him. Everything you do, do it with a reason. Do it that no, you one day, one time nitakuja kuhukumiwa kwenye nilifanya, nitakuja kujajiwa kwa kwenye nilifanya, hata kama nilifanya na gani. Maybe mtu atakukosea, utamtukana, utamtusi matusi yote. No need for that. Just go beyond the God, mwambie Mungu, najua amenikosea, lakini niondolee hiyo roho, niondolee hiyo roho ya kumpiga, niondolee hiyo roho ya kumwongelelea mabaya, mwongelelee mazuri. Usikate tamaa katika hii dunia. Malipo tu ni hapa. Usitake umfanyie kibaya eti juu amekukosea, mtendee yale mazuri, mlipe kwa mazuri. Watu husema maybe naongea hivyo na sifanyangi hivyo, but I know I do that. Huwezi nifanyia mabaya na nikulipe kwa mabaya. I will pay you with goodness. Hata utashangaa mimi ni nani. Tukosane. Just pay it with goodness. Usikuwe mtu wa kumwambia wewe mjinga huyu, sijui umenifanyia nini. But your everything target tunaambiwa ni kitu mbaya sana yenye inaweza kusaliti katika maisha yako. Kuwa mtu wa kunena mazuri katika familia yako, kunena mazuri katika ibada ya Mungu, kufanya jambo zuri ambalo litampendeza Mungu. Usitake kupendeza wanadamu. Kuwa mtu wa kupendeza Mungu wako. Kuwa na tabia kama sisi youth, kuwa na tabia yenye inapendeza kila mtu. Ukuwe mtu wa kupigiwa mfano. In that your faith, kitu yenye utafanya kitakumbukwa. Remember, we don't give up because one day watu waliita Esther yatima, but another time was a queen. Alikuwa mke wa mfalme, alikuwa malkia. In one time David alilisha, in the next time he was a king. In one time Joseph alikuwa mtu hata hana maana katika familia yake, alitupwa kwenye mashimo. In the next time, remember he was a minister in the president's house. Don't give up in every situation that you pass in. Watu watakunenea mabaya, watu watakupiga katika kila jambo lenye unafanya, lakini Mungu atakupigania. Usiamini wanadamu, usiseme marafiki zangu eti juu watasema hivi, nitafanya hivi. Kuwa mtu wa kujiaminia katika Mungu. Kila jambo likikulemea, muite Mungu na atakusaidia. Actually mimi naweza shukuru Mungu kwa sababu amenisaidia kwa masomo yangu. Nimewambia that huyo Mungu mwenye anaomba na watu wana succeed au watu naona wamepita mbele ni watu wenye tu huyo Mungu mwenye waliomba wakaendelea, ni huyo Mungu tu unaomba. Don't give up in every situation that you are. Kuwa patient, mgoje Mungu na atakutoshelezea mahitaji yako. Have strong faith. So ningeomba nimkaribishe mama. Mimi nimemaliza. Bwana awabariki.